Nao wanamazingira katika kaunti ya Kwale wameanzisha mbinu za kuwahusisha wanafunzi wa shule za upili katika juhudi za kulinda na kuhifadhi mazingira. Mbinu hizo ni kupitia makongamano ya wanafunzi kujadili masuala kama vita dhidi ya wawindaji haramu, mzozo baina ya wanyama pori na binadamu, uharibifu wa mazingira, athari za uchimbaji madini na kukabili mabadiliko ya tabia nchi. Tunaarifiwa kwamba wakizungumza katika shule ya upili ya wasichana ya Kingwende, wanamazingira hao wanasema zaidi ya shule 40 zimehusishwa kwenye mpango huo.
Conservation education is one of the tools that we use currently to deal with some of the conservation challenges which we are facing. Issues of poaching, issues of environmental pollution, issues of human-wildlife conflict, issues of climate change. We have discovered that conservation education is one of the key tools that we can really use to deal with some of these challenges.
We are doing it by doing such educational program in schools. Maswala ya upanzi wa miti ya kienyeji, maswala ya waste management, kuhakikisha yanachukua nafasi na wanafunzi wanakuwa na mtazamo mzuri katika maswala ya kudumisha mazingira.